Kufuata wewe ye uganguzi mzee wa Bukoba Tabata, sitaki kukukosa ukiwa mbali, nitakufuata wewe, ni kioo cha jamii, umeumbwa na udongo tofauti na pia mfano wa kuigwa. Kila kona unasifika kwa sifa nzuri, Bukoba nitafika.
Bana, mziki pekee ambao anaweza mtu kuzungumziwa kwa mazuri ambayo ameyafanya na mkaelewa kabisa na akasifiwa vizuri kabisa ni mziki wa dance. Nyoshi El Sadat humu ndani amezungumza vizuri sana. Najaribu kumzungumzia moja kati ya watu ambao yeye anaamini kwake ni watu sahihi sana, lakini sio tu Nyoshi, yani mziki wa dance umekuwa naye matukio ya kujirudirudia mara kwa mara. Wewe mnazingatia nini rais? Kumzungumzia mtu mmoja kwenye ngoma, yani akazungumziwa akazungumziwa sana.
No, unaweza kuzungumzia mtu rafiki, unaweza kuwa saa ingine mnasaminiana nyinyi. Unaona wengine wanafikia saa ingine kaimbo kataja tu mtu kwa sana kupatia hela, inaonekana pia na urafiki na ile kuona kila siku saa ingine kwa mwezi anakuja concert yako mara mbili mara tatu, mnakutana njiani mnakaribishana. Uko nasikia kuna mwingine tunamwimbia anapenda wamwimbia to hela. Uko nasikia kuna mwingine anapenda wamwimbie tu familia yake, kama unaona nyimbo la limba ya Bandari.
Yeah.
Ilikuwa siku na alikuwa anapiga, tulikuwa na show pale Tohoka Uje. Jamaa moja akanifuata sema, Nyoshi, kuna jamaa moja anakupenda sana, aliuza Alteza yake kwa sababu ya nyimbo yako ya Jasmine. Alinunua Alteza kwa sababu ya nyimbo Jasmine wangu, Jasmine jitokeze, ile nyimbo. Maana aliingia kwenye gari rafiki yake akasikia ile Jasmine iko naimba, ilikuwa na mabusa na sona gari. Akamuuliza, hii nyimbo ya Jasmine nimependa sana nyimbo, kwa hii nyimbo na gari yako nikupatie ngapi? Jamaa kamutayabe akanunua nini yote hiyo. Akanunua na muziki wangu.
Kanunua gari na mziki wake.
Sasa ile siku nilikuja kwenye konzo na sikani, maana anaishi Tabata.
Anaishi Tabata jamaa.
Anaishi Tabata, Bandari mzee wa Bukoba, na ana pesa.
Ndio.
Kwa hiyo nalikuwa naimba hivi, jamaa moja akanifuata, Hamza mzee wa Bukoba, neno wa Bukoba, akaniita bwana, kuna jamaa moja nakupendaka sana na kuita msalimie. Nikaenda pale kumsalimia,
Ukachezea na kibunda, maana iko hivyo bwana Nyoshi.
nikaenda nikamsalimia. Siku ile alinipatia 40,000 tu.
Ndio.
Alinipatia tu 40,000, kisha akaniambia Nyoshi, ndio akaanza kunipatia story ya hii na tunaongea hapa.
Yeah.
Nikarudi pale nikaanza kuimba Bandari mzee wa Bukoba, Bandari. Alikuwa na simu yangu, nikaona asubuhi akanipigia, Nyoshi, niko huku nani Mabatini. Nikatoka Mabatini, wewe uko Sinza, nikafika pale. Wakati nalifika pale, alifika pale akanipigia simu kwangu ni Sinza. Nikapanda hivi nikamsubiri kwa nini, akatoka pale akanipatia 500,000 kwa kunishukuru gisi alimuimba jana. Baadaye siku ya pili kupita akaniita seme niko sehemu fulani hivi njoo. Nikaenda pale akasema, Nyoshi, unaweza kuniimbia nyimbo? Nikasema nina uwezo. Nikakupatia hela unaweza kuniimbia sio? Akasema kanipatia hata mimi sasa hivi, kesho utasikia nyimbo. Akaenda kwenye gari akatoa bunda kabisa. Nikaenda studio nikaimba hii nyimbo, nikamwambia niko na ma video Queen nini na nini wa wenye walipiga magita nini na nini hivi na hivi. Maana tuseme hii nyimbo aligharamia sana, tuseme kwenye video na kwenye wanamuziki sikugharamia sana, lakini matunda naliyopata kwake ni mengi. Unaona wakati nimetengeneza bendi yangu ya Bogos, amenunulia ma uniform ya wanamuziki wakati nalifanya uzinduzi pale Escape One.
Yeah, Bogos. Ndio.
Akanunulia pia magita, akanunulia pia stand ya ma microphone. Unaona ni mtu unamthamini mpaka leo.
Ni watu ambao, lakini tunarudi pale pale, watu wengi ambao mlikuwa mnawataja kwenye nyimbo zenu ni watu ambao wanakuwa kidogo wako vizuri kiuchumi.
No, kuna mwingine
Kwa mfano yule kijana anapenda sana mziki wako, lakini hatujawahi kusikia ukimrusha Papa Matogo.
ya najua vile mfano tena nasema mfano yeye kama unasema Papa Matogo vile. Anaweza kuja ambia Nyoshi, mimi nataka hii nyimbo yako sengine albamu yako mpya ya Prison Break, uniimbe.
Yeah.
Tamimba kuko tengine, kuko mwingine anasema unamwimba na kudanganya, asema atakupatia hela. Nesha kukuinesha kukupiga na unamtumia kabisa, sikia niko sio nimekuimba. Atakuzungusha nenda rudi. Unaona vile tunasema, unaona mimi kaka mtu mmoja mwenye hasira sana ukisafanya vile, nasema sikia, kama ulitaka nikuimbe jambie takuimba tu free. Usikii kama mimi naweza kukuimba kwa sababu ya nini? Ya hapana, tulemba watu wengine kwa sababu ya urafiki tu.
Ya pesa.
Uko leo urafiki tu, watu unasikia tunawaimema ni urafiki tu. Mwingine anaweza kuja sema nyimbo itakupatia pesa, wengine anatoa pesa, lakini mwingine anasema tawadhani anakudanganya. Najua vitu mimi siku yake napenda hivi. Sio ukasikia hata nyimbo zangu ya ukasikia tu nani album nani nyimbo zangu tatu hizi za Bogo, Mama Akambo na Kuita na Aziza. Unasikia nimetaja majina nyingi. Safari nalishimama na mshumaa wangu nikasema mtu mwenye hata hiyo nyimbo humu ndani, maana anatoa hela. Ukono na najua masharti na litosha. Lakini nimeleta wale watu wachache na watu wachache kama Usman Mzee wa Dubai. Yeye ko Dubai, ule sio longolongo. Alisema Nyoshi nikasiko kanimba tu na kutumia madola. Na kweli anatuma paka leo anatuma. Na pesa yake vile.
Sawa Nyoshi, tunarudi pale pale kwenye msingi wetu.
Yeah.
Ni kwamba asilimia kubwa ya majina ambayo tunayasikia kwenye mziki wa dansi, wale watu wanakuwa ni masponsa, wanawezesha baadhi ya vitu. Si ndivyo?
No, wanawezesha ndio wanawezesha.
Maana haiwezekani utoke ulipotoka eti director Nyoshi tu ukamtaja tu.
Baadhi. No. Baadhi ndio nasema baadhi. Kuko wengine unaweza ndio mimi nasema mwingine unaweza tu kumtaja. Sisi anaweza kuja hapa Nyoshi, mimi napenda nyimbo yako sana, lakini mimi nakuomba hata nyimbo ikatoka pale nani Prison Break ikatoka pale, niambie nitie hata jina yangu. Ah, metola kabisa dada amenifurahia na napenda sauti yangu, napenda muziki yangu. Lazima nifurahishe na muweka na muingiza kwenye nyimbo bure tu, free of charge.
Sawa. Bana, ni rais wa Bogoss Musica, pia rais wa vijana Nyoshi El Sadat, pia na hii ni face to face ya Kiss Most Wanted.
Yeah.
Sasa hii ndio sehemu ambayo tuliko tunaisubiria tuzungumze masuala yetu yale makubwa ambayo amefanya leo uwepo hapa.
Yeah.
Tunafahamu historia yako ya muziki kuanzia hapo ulitoka, lakini pia uimara wako kutokea FM Academia ambayo ilikutambulisha vizuri ukiwa kama kiongozi, lakini tunafahamu
Haikunitambulisha vizuri kwa sababu FM Academia ilikuwa bendi yangu mimi naliozaa. Wale wanamuziki wote unaona kwenye FM Academia walipitia kwangu mimi.
kwako wewe yako.
Wewe kakuja na nikutana mimi niko pale. Hawezi kupita juu kwa juu, unapita kwa Nyoshi. Kwa sababu ni Nyoshi ndio kila kitu. Na mimi naweza kuona kama uko mzee nilikuwa nakufa. Naweza kusema kwa ufupi ile FM ile chimbuko.
Yeah.
Ni chimbuko ya Bogos. Bogos sio jina ya leo. Bogos ndio lizaa FM. Wakati tunatoka Kenya tulikuwa na Bogos. Unaona, tukakuja wewe tukazalisha kakuja FM. Music International, FM Academia, Wajela Jela, Wajwangwa Suma nini, yote kichwa cha habari ni Nyoshi El Sadat. Baada wakati mimi naliacha jo nikakuja nikarudilia jina ya Bogos. Kusema kweli tusema seme bo ile FM ni jina ya Nyoshi. Mwanamuziki wote aliingia kule FM na mjua, aliwepo na jina sipowepo na jina, alipitia kwangu. Na wengine walikuwa wanafukuzwa kwenye mabendi, mimi nawachugua.
Nyoshi.
Unaona? Sasa ikabidi pia na mimi nifanye cha kwangu na sasa nimeacha sasa kuwapatia jina, mmekuwa mnajua sasa mapedeje ale endeleeni na mimi pia sasa nirudilie ya kwangu Bogos.
Sawa, turudi kwenye Bogosi yako ambayo unasema ulizaa muda mrefu sana. Baada ya Nyoshi kutangaza kuja na bendi yake ya Bogosi, watu wengi walitegemea kuona wasanii wengi ma legend ambao walipita kwenye mikono yako kutokea Kongo na kutokea maeneo mengine mengi ambao wewe uliwafua na kuwa wakubwa, huenda wangejiunga na wewe, lakini imekuwa tofauti. Imekuja Bogos Music ambayo ina wasanii wapya na wengi wana asili ya Kitanzania ambao wametokea kwenye makundi ya muziki wa Bongo Flava. Watu wakaenda mbali sana wakasema Bogosi huenda katikati kuna mkono pia wa Said Fella, kwa sababu tuliona vijana wengi kutokea TMK mkubwa na wanawe. Hii likaaje?
No, unaona kwanza kati nalifanya Bogos ndio kitu naongea. Juma watu alisema hawezi fika mbali, ni nguvu ya soda. Najua nakia kutengeneza kati nakuja ilikuja mwaka ilikuja ina karibia sikukuu ya mwaka mpya sijui na nini. Jo, unaona wakati sasa alianza kutengeneza bendi, wakasema ile itakuwa ni bendi ya sikukuu. Mimi nikacheka tu nikasema nimekaa na FM miaka 20 kama na moja, sikuwahi kushinda, nimebadilisha mabose kama 7. Huyu anatoka napigana na mwingine, anakuja napigana na mwingine mpaka leo. Nikasema kuna tatizo. Watu wakanifuata sema Nyoshi ukataka hii bendi pick inabidi usugue pia majina. Nikasema ichugue mimi mwenyewe nina jina, mimi mwenyewe Nyoshi ni kick. Uko nasikia ni kick.
Nyoshi mwenyewe ni kiki.
Nikasema mimi sishindwake, mimi ni kinjiti. Mnataka kinjiti?
Kinjiti.
Kinjiti amezaliwa na miaka 7, miezi 7.
Yeah, njiti ya.
Njiti. Mimi nikasema mimi ni mtoto nimezaliwa na miezi 7. Kama mashini nalishindwa leo niko uhai, nalishinda niko uhai.
Kwa hiyo muziki mimi hawezi kunishinda, natashinda tu. Unaelewa?
Kiuhalisia wewe Nyoshi ni njiti.
Mimi ni njiti.
Okay.
Lakini kasema sisi manjiti tuko kwenye riski ya maisha ya kufa na kupona. Lakini wakati mimi nimepigana kwenye mashini mpaka nikatimiza miezi miwili nyingine 9 nikatoka kwenye mashini nikafight. Sasa kwa nini mimi nishindwe kutengeneza bendi? Uko unaelewa? Kwa hiyo ikabidi wakasema chukua mazaka, siwezi kuchukua hata star moja. Mimi nachukua sasa ni vijana na mtona mambo yangu. Jo, nikaanza mazoezi, nikaanza kutafuta vijana wengine. Mkubwa Fella akanipatia tu. Kunipatia tu waseme Nyoshi chugua na hawa, nikachugana nikakaunta nikachuni wengine walitoka kwenye mabongo flavor wengi, hakuna muziki wa dance pale. Nikasema mimi nina uwezo sana. Ndio mwaka mmoja tu nasema huu mwaka mmoja hawezi kufanya muziki, hata shindwa. Navumilia na walisha transport kila kitu mwaka mmoja. Na alikuja sasa kufanya uzinduzi, uliona matunda. Leo jo zungumza mjini, leo Bogos jo ina piko bendi zote, tuseme kweli. Bendi zote zililala, tuseme kweli.
Bogos alikuja kuamsha hapa.
Wakati mimi na niko nini, watu walisema muziki nini hivi, na muziki ulishuka kabisa. Wakati Bogos inatoka, wenye walilala pia wakaanza kuamka, wamejaribu kuamka lakini wameshindwa. Uko unaelewa? Lakini mimi naendelea tu na Bogos, Bogos, Bogos mpaka leo tuko juu. Nyimbo hizi miaka mitatu, nyimbo tatu, inawezekana?
Tatu.
Wewe niambie, na napata mikataba sana kwa nyimbo tu tatu, miaka mitatu na nyimbo tatu, bado album, ila nyimbo ziko nyingi zinakuja. Uko na nalionyesha juu wanaonyesha uwezo wa mtu. Beni Ernest zina kutoa nyimbo 5, 6, album mpaka nzima. Anajaribu lakini weko tu hivi. Lakini mimi nimetengeneza tu nyimbo tatu leo niko peak kuliko naongelea tena kwa msisitizo tena kwa herufi kubwa kuliko bendi zote za dance Bogos iko juu.
Sawa, lakini pia bado tatizo ambalo liko ndani ya Bogos mpaka sasa hivi, tukimtoa mwenyewe Rais Nyoshi El Sadat, vijana waliokuwepo pale bado hawajaweza kupata majina.
Yeah. Yeah. No.
Kwa nini unashindwa kutengeneza mfumo wa kuwatangaza wale?
No, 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 nikueleze. Wanatengeneza, wanaweza kupata majina, wamekuja leo. Unaona ndio wanaonekana Mubela kukuwa anajulikana mdogo wake na Enoki Be.
Yeah.
Leo anajulikana watu kaunano anamuuliza Mubela iko wapi? Uko unaona Adome Ngani, Ankosomo, unaona vijana wangu wengi wengi wanatoa manyimbo zoni waruhusa letoni na nyinyi manyimbo kwanja singo nyinyi wenyewe msukume kwenye mitandao pia mpate kujulikana. Masharti ukatoa albamu yako pale, nyimbo yako andika mtoto wa Nyoshi El Sadat, Isco mtoto wa Nyoshi El Sadat, Bogos Muzika. Unaona, ili watu wapate kukufahamu. Najua na nijengea mtu akaona saine huyu alitoa singo yake aihusike na Bogos, lakini masharti andika tu mtoto wa Nyoshi El Sadat kutoka Bogos. Unaelewa? Wanajulikana ni taratibu, usifikiri kama kupata jina ni mchezo. Sisi kina Nyoshi tulipata jina haraka kwa sababu tulizaliwa na ile ustaa. Ustaa wote kutokana na kiki, ilitokana na gisi uwezo wa Mungu alisema wote azaliwe hivi, tulizaliwa kiustaa. Unaelewa? Sasa wengine pia watakuja tu taratibu, taratibu, taratibu mpaka watafight.
Nafasi ya Nyoshi na wasanii wengine wa Kikongo ambao wanafanya muziki Tanzania, nchini kwenu pale Kongo iko vipi? Kwa sababu tumeona mna majina makubwa sana Tanzania, lakini vipi kuhusiana kule ambako mmetokea?
Yeah.
Nyoshi ambaye
No, mimi sijatoka Kinshasa, mimi nimetokea Bukavu.
sawa.
Bukavu ni kama umetokea Arusha. Kwa hiyo tuseme pale Bukavu nina jina, tuseme Kivu.
Yeah.
Nikasema ile Kivu inakamata kama ni mikoa 8. Tuseme ile mikoa yote 8 nina jina sana. Unaelewa tena nishakuwa kutoka mwanamuziki bora. Nina jina sana. Kwa hiyo nikasema hata upande pia ya nje, tuseme Kongo, baadhi katika 100% Kongo naweza kujulikana saa zingine 40 ama 50 Kongo nzima. Uko nasikia? Nje ya nchi tuseme dunia nzima, unakamata Ufaransa, Amerika, nini na nini, mimi najua kama katika 100% naweza kufikia saa zingine hata 15. Nashukuru na Mwenyezi Mungu kama ukafikia 15 dunia nzima, hata 10 najulikana. Unaweza na Australia kuna Wakongo wa Tanzania wako pale wananifahamu. Tuseme nchi yote iliyoko wa Tanzania kwanza, dunia nzima Mtanzania yuko pale anajua kama tuna mwanamuziki Nyoshi.
El Sadat.
Akishazungumzia vile wale marafiki wote walioko kule wenye seni kwa Norea Uingereza ni rafiki yake. Wakati kuna ngalala huko internet anasema ni mwanamuziki wetu anaitwa Nyoshi. Wananifahamu sana. Ndio maana nasema duniani za na Wakongo wengine ndugu zangu naweza kusema nafahamika duniani nzima sasa ile tuseme niweke hata 105 tu katika percent 5 ni kitu kikubwa.
Sawa. Kwa sasa sawa.
Hata mbili.
Kwa sasa mahusiano yako na Pacho Mwamba yakoje?
Mahusiano yangu na wanamuziki wa FM wote ni vizuri tu.
Mnazungumza vizuri kabisa.
Tunazungumza vizuri wote wanamuziki wa FM. Uko nazungumza nao vizuri ya. Sio kwa mtu mmoja, nasema wote. Mimi nakaka mtu mmoja sikake na kinyongo. Dunia nzima useme tena mema nenda zako. Uko nasikia mwenye alikutendea mabaya. Uko nasikia maki alizoea kutendeana mabaya. Na tendelea na kutendeana mabaya. Uko naelewa? Na ndio maana mimi naangalia tu tena mema nenda zako. Mungu alisema aliyekufanyia mbaya umsamee. Kama ukusamee dhambi zako pia zitasamehewa. So naelewa. Kwa hiyo mwenye alikusamee tena na wewe muombe tu Mungu azidi kumsaidia juu upate baraka naye apate baraka. Lakini yule mwishoni atafikia kule atakuja kugundua kama kumbe nalimfanizia kama mtu fulani makosa, sio naelewa. Ya, na kitu kibaya, kitu kibaya kama wewe ni mbea, mnafiki, roho mbaya, majungu, hautaki wenzako. Kama unaisha kupita miaka 35 haujamaliza ile tatizo, paka gisu utakufa utaendelea vile vile. Nikizani mulisoma.
Yeah, umesomeka vizuri.
Unajua mulisoma, mnajua kitu.
Yeah.
Kama uko mumbea toko lizaliwa, ikipita miaka 35 haijamalizika, na kueleza hadi kifo yako, paka na mwanamke wako utamwambukiza, paka na watoto zako.
Mbea. Yeah. Watakuwa wambea na wenyewe.
Njoo kuona wengi weko pale, wale walioko naonesha watu mtu mzima alishakuwa na miaka sengine 40, 45, 50, 55, majungu, umbea, roho mbaya, maanake inashindikana, ule ni shetani.
Nyoshi, mbona unazungumza kwa hisia kubwa sana ile swala? Vipi kuna watu ambao labda wanaletaleta umbea kwenye maisha yako ya kila siku?
No, nasema katika maisha duniani nzima, wale watu wanapenda kuleta saa ingine wenzao roho mbaya, umbea katika saa zingine dunia nzima, kazini, hata kazi unaweza kuwa hapo, unaweza kupata na watu wengine wakupenda na kuletea umbea. Sasa lakini kunikala kama mbea moja, maana yake iko bala, iko namba 1. Sasa ule kama umeshapitisha miaka 45, 35, unaingia tu ile 36 kwisha. Utaendelea vile vile mpaka mwisho na
One time Nyoshi, upo Tanzania kwa takriban toka mwaka 1997, sio?
ya
Sasa mpaka sasa hivi kama Kiswahili chako hakijanyooka, shida ni nini? Yaani shida ni nini?
no, shida sio kunyooka, shida naongeaka kila siku.
Mm.
Kuna sasa nimekulia kimazingira
Mm. Mm.
ya mazingira tuseme ile ya watu wenye wasiongea. Mimi ni Mswahili Mimi kabila yangu ni Mumanyema, Mswahili, Manyema Kongo, Waswahili.
Yeah. Mm.
Lakini wakati mimi nakuwa sikukuwa kiuswahili sana, nimekulia tunaongea ka French. Ni kama gisi unaweza kuzaa mtoto angali mdogo uko unaongea tu English English mpaka gisi amekuwa. Ndio na sisi tulilelewa vile tunaongea tu French, hata Lingala.
Mm.
Nilikuwa sijui hata kufika Kinshasa, hata Lingala sijui, sikukuwa najua. Lingala pia nimejifunza kama gisi najifunza Kiswahili.
Mimi nafikiri
Yeah.
Mimi French jo naongea kwanza nafunga macho mpaka kule naongea kama gisi naongea English.
Yeah.
Yeah.
kwa kiuhalisia Nyoshi El Sadat ni Mmanyema.
Me mumanyema kabisa, mumanyema kabisa 100% kambele mbele.
Oh. Kina Dimples.
Akina Mondi humo.
Kambele mbele mtoto wa Manyema shoke lungwa mupini kabaki.
Noma sana Nyoshi. Yaani naweza nikasema kati ya watu ambao wanaongea sana, Nyoshi unaongea yani. Yaani kidogo mada ikisha kuwepo, lakini kuna vitu vingine huviongei. Una nyumba Kitunda pia.
Kama nini? Ndio.
Yes, unajenga, lakini ni kitu ambacho ukiongei sana.
Yeah.
Kuna mambo ambayo umebagua ya kuongea na kuna mengine hauongei.
No, unaona kuko vitu vingine hivi ni vitu vya kawaida tu. Unalia kwa sababu tunaona kwenye mitandao unaweza unaonokea kugundua kuna watu wengine atasema kama na nyumba kumbe ana nyumba.
Mm.
Unaona mtu ana brandi jina yake. Watu wengi wana brandi majina hapa.
Mm.
Wale watu wanasema tunajenga, tuna magari za kifahari, ni wanajibrandi majina. Unaweza kukutana gari sio ya kwake, unaweza kukutana gari sengine ameongwa, unaweza kukutana sana nyumba tu aseme nenda pale ina nini, lakini unaona ni tofauti na sisi watu wengine tupendake.
Mm.
Mimi naongea sana sengine kwenye mitandao mambo ya muziki, mambo ya nini hivi na hivi, mambo ile ya nini siwezi kuongea kwa sababu ni kawaida tu. Watu wanaweza naona sasa mimi niko najenga jumba, naona kama ni kitu cha kawaida. Unaona ni kitu maana siongele yake sana.
Nyoshi. Nyoshi.
Lakini itafika muda pia lazima niongee wajue kama rais wa milele ni nani.
Mm. Imeisha lakini nyumba. Yeah.
Raisi, hivi leo hii tukamchukua Nyoshi El Sadat tukamweka kwenye nyumba ambayo haina kabisa dressing table yenye vipodozi, anaweza kaishi kweli?
Nani?
Nyoshi El Sadat anaweza kuishi bila vipodozi?
Mimi naweza kuishi kwa sababu kama nikiingia pale kesho sinaenda kununua na vijaza pale.
Yeah.